Naitwa Simon Peru Tugije, mkazi wa kijiji hiki. Kuna kipengele amekizungumza kwamba unapotaka kumiliki ardhi eka moja ni shilingi 50,000. Sasa swali, hakuna uwezekano wa kupunguziwa mwananchi gharama ya 50,000 kwa sababu migogoro inayotokana na ardhi ni kubwa kuliko fedha anaweza akashindwa mtu kumiliki. Je, hakuna uwezekano wa kupunguza bei hiyo ili kila mwananchi aondokane na hilo tatizo?
Yaani ni kwa mujibu wa halmashauri ya Mpimbwe au halmashauri ya diwani kuwasaidia, sio gharama yake. Maana gharama ya kununua kiwanja pale mjini tu chenyewe tu kwa mtu mmoja ni milioni 1. Kiwanja hiki ni kikawaida. Na kule mjini kuna rasimishaji shilingi 100,000 wakiwa watu wengi. Lakini kwa hapa jamani, tukasema hiyo 50,000 ni kwa ajili ya kuandaa hiyo hati, maana lazima isajiliwe kwa msajili wa hati Mpanda. Nitoke hapa nije nipime eneo lako, niandae hati miliki, nije zile karatasi za hati sio za halmashauri, kuna sehemu zinanunuliwa zinakuja pale, uprinti upeleke Mpanda kwenda na kurudi ni shilingi ngapi nauli? Unakwenda kwa shilingi 10,000, kurudi 10,000, mtafuta jana hayupo, utalala unasubiria tena urudi baada ya kuprinti. Kwa hiyo 50,000 ni bei ndogo sana kwa ajili ya kupata miliki yako ambayo utakaa nayo miaka yote. Ndio maana shilingi 50,000 kwa kupunguzia wananchi, lakini sio gharama halisi. Gharama halisi ni kwamba kwa mita moja moja, mita mraba moja ni shilingi 100. Sasa eka moja ni mita moja 4,000, mara 100 hapa laki 4 na kitu inaenda, inakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo hapa ni kuwasaidia, sio gharama kubwa. Na kama hauna unaweza kulipa kidogo kidogo. Leo shilingi 10,000 unaitunza na 20,000 unaitunza, ikamilika tunakupatia hati yako. Cha msingi nifike hapa, nipime eneo lako, nilitunze, niandae. Kupata ile hela tunakwenda kukamilisha usajili wa hati yako kwa shilingi 50,000.
Kuhusu mirathi, kwamba mtu anaandika wasia wake anapeleka mahakamani au anapeleka kwenye sehemu za ibada. Sasa swali, kifo hakina, na umezungumza kwamba hakuna ni siri. Sasa hao nilioachia watajuaje kwamba hiyo siri nimeipeleka mahali fulani?
Nilisema utakuwa na mashahidi wasiopungua, yani kuanzia wawili au watatu au kuendelea. Wale mashahidi ndio maana ya ushahidi kwamba ule usia uko sehemu fulani marehemu ameuacha. Kwa hiyo kusema kwamba watajuaje, watajua kwa sababu mashahidi wapo. Na usia ukiwa na shahidi mmoja, huo sio usia, huo ni batili. Usia unapoandika lazima uandike wanufaika wako wote wale wa karibu. Lazima umwandike mke, lazima uandike watoto wako. Usipomwandika mtoto wako hata mmoja, labda kwa kuwa ni wa kike umembagua, ule usia utakuwa ni batili. Ukimbagua mtoto kama ni wa kike au wa kiume, utuambie kwa nini hujampa haki yake ya urithi. Utaandika mle ndani, sijampa kijana wangu urithi kwa sababu alikuwa ananitishia maisha. Utajua. Au sijampa urithi wangu, alinitelekeza wakati ninaumwa sana, alinitelekeza. Au wakati nina shida alikimbia akaniacha mimi baba yake, nina njaa kali, siwezi kumpa nini usia. Au nilimshika ugoni. Kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu, hizo ndio sababu kubwa tatu kwa nini mnamnyima mwanao au mnufaika wako nini urithi wake. Kama ukituambia hivyo na ikajulikana kweli ni kweli, yule mtu hapati urithi wako.